To talk to you on what I titled, How to Move to the Next Level.
Nataka niongee na wewe juu ya kile nilichokipa kichwa cha habari, namna ya kwenda kiwango kingine.
You may have your seat and sit on the head of your enemies.
Unaweza ukaketi, kaa juu ya vichwa vya adui zako.
Hallelujah.
Haleluya!
How to move to the next level.
Namna ya kwenda kiwango kingine.
Let me submit to you that life is a journey.
Acha niwaambie kwamba maisha ni safari, na hii safari
And this journey has three major elements.
ina vitu vikuu vitatu.
It has a destination.
Ina kule unakoelekea,
And for you to get to your destination,
na ili ufike unakoelekea
you must have a vision.
lazima uwe na maono,
You must know where you are going.
lazima ujue unakoenda.
And for you to get to where you are going,
Na wewe kufika kule unakoenda
you must understand time and season.
lazima uelewe nyakati na majira, nyakati na majira.
Time and season. Number one, destination.
Cha kwanza unakoelekea.
Two, you must understand that you must have vision.
Cha pili lazima uelewe kwamba unatakiwa kuwa na maono,
Because a blind man cannot lead a blind man.
sababu mtu kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake.
Three, you must understand time
Cha tatu lazima uelewe nyakati na majira.
and season. When you fail to understand these three elements,
Ukishindwa kuvielewa hivi vitu vitatu, hautaweza kufika kule unakoenda.
you can't get to where you are going. God told the children of Israel
Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika mlima,
in the mountain, you have dwelled here for so long,
mlivyoketi katika mlima huu vyatosha kwa muda mrefu sana,
for so long, and you're already convenient, and you forgot where you are going.
na tayari msharidhika, mmesahau kule mnakoenda.
This is not where you're supposed to be.
Hapa sipo napotakiwa kuwa.
The Lord was reminding them.
Bwana alikuwa anawakumbusha.
Why?
Kwa nini?
God is a God of progress.
Mungu ni Mungu wa maendeleo,
He's not a God of limitation.
sio Mungu wa vikomo.
Are you hearing me?
Unanisikia?
We are created to prosper.
Tumeumbwa ili tufanikiwe, tumeumbwa ili tusonge mbele.
We are created to move forward. He's a progressive God.
Yeye ni Mungu wa maendeleo.
When he sees you stagnant, it means there is a law you are breaking in his kingdom.
Anapokuona umekwama, inamaanisha kuna sheria ambayo unaivunja kwenye ufalme wake,
And that law is a law of locomotion.
na hiyo sheria ni sheria ya kuweza kwenda, kuweza kwenda kiungu.
Divine locomotion. God delights in the prosperity of his children.
Mungu anafurahia mafanikio ya watoto wake,
He delights in the prosperity of his servant.
anafurahia mafanikio ya watumishi wake.
Prosperity here means progress.
Mafanikio hapa inamaanisha maendeleo.
So there are certain season and time
Kwa kuna majira na nyakati fulani
that you need to move to the next level.
ambazo unahitaji kwenda kiwango kingine,
And if you don't transit to the next level,
na usipoenda kiwango kingine
the heaven will not be happy about it.
mbingu haitafurahia.
And that's what happened to the children of Israel, that God came down to remind them that you suppose not to be in this mountain.
Na hicho ndio kinachotokea kwa wana wa Israeli, kwamba Mungu alishuka kuwakumbusha kwamba mlitakiwa msiendelee kuwepo katika mlima huu.
He told them, arise, move to the land I set before you.
Aliwaambia, inuka, nenda kwenye nchi niloweka mbele zenu, muingie na kumiliki,
Enter and possess it. Because that is where your destiny is.
kwa sababu hatima yako ndio iko huko.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Tonight, God is moving you to where your destiny is.
Usiku wa leo Mungu anakupeleka kule ambako hatima yako iko.
From tonight,
Kuanzia usiku wa leo
limitation will come to an end.
vikomo vitafikia mwisho.
Limitation is coming to an end.
Vikomo vinafikia mwisho.
Here another one.
Sikia nyingine.
The disciples of Jesus were familiar with Jesus, walking with them, and that is a level.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamemzoea Yesu kutembea nao, na hicho ndio kiwango alichopo.
They never knew there is another level
Hawakujua kwamba kuna kiwango kingine
that you can walk on top of the water.
ambacho unaweza kutembea juu ya maji.
So when Jesus introduced that,
Kwa Yesu alipotambulisha hiyo, waliogopa,
they were terrified. They thought that Jesus was a ghost.
wakadhani kwamba Yesu alikuwa ni mzimu.
They never knew that Jesus was taking them.
Hawakujua kwamba Yesu alikuwa anawapeleka,
He wanted to take them to another level
alitaka kuwapeleka kiwango kingine katika ulimwengu wa roho,
in the realm of the spirit. That if you have been walking on the dry land,
kwamba kama ulikuwa unatembea kwenye nchi kavu,
there is a level you will walk with God.
kuna kiwango ambacho unaweza kutembea na Mungu.
When you get to that level, you can walk on top of the water.
Ukifika kwenye kiwango hicho, unaweza kutembea juu ya maji.
I see God changing Your level.
Naona Mungu anabadilisha kiwango chako.
I see God changing your level in your business, in your career.
Naona Mungu anabadilisha kiwango chako kwenye biashara yako, kwenye taaluma yako.
Say yes.
Piga kelele ndio.
When Peter doubted it,
Petro alipotilia shaka akasema, kama ni kweli wewe ndo Yesu Bwana wetu, nisaidie na mimi nitembee juu ya maji, kwa sababu sijawahi kuona hili.
he said, if it's true, you are the Jesus, our master, help me to walk on the water. Because I've never seen this before. In other words, Peter desired to enter another level.
Kwa maneno mengine, Petro alitamani kuingia kiwango kingine, ikabidi aombe.
He had to ask for it. I don't know who want to enter another level.
Sijui nani anataka kuingia kiwango kingine kama Petro.
Like Peter, Jesus is taking you to another level.
Yesu anakupeleka kiwango kingine.
If you believe it, stand up and take a step.
Kama unaamini, simama na uchukue hatua.
Say, I enter another level.
Sema, naingia kiwango kingine, naingia kiwango kingine, naingia kwenye baraka zangu, naingia kwenye miujiza yangu.
I enter another level. I enter into my blessings. I enter into my miracle. For we don't serve a dead God.
Kwa maana tumtumikii Mungu aliyekufa, tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Mungu wa kupandisha, tunamtumikia Mungu anayejibu kwa moto, tunamtumikia Mungu wa miujiza.
We serve a living God. We serve a God of promotion. We serve a God that answers by fire. We serve a God of miracle. If you believe it, wave your hand and shout fire.
Kama unaamini, punga mkono, piga kelele moto.
If you believe we serve a living God,
Kama unaamini tunamtumikia Mungu aliye hai,
wave your hands and shout fire.
punga mikono, piga kelele moto, piga kelele moto, piga kelele moto.
Shout fire. Shout fire. Say, Lord, I need your grace.
Sema, Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako kwenda kiwango kingine.
I need your grace to move to the next level. Pray that prayer 1 minute, 1 minute.
Omba ile ombi kwa dakika moja ukiwa umesimama, ukiwa umesimama.
By standing, by standing, by standing. I need the grace to move to the next level.
Nahitaji neema kwenda kiwango kingine.
I am tired of the level I am.
Nimechoka kiwango nilichopo, nahitaji kwenda, nahitaji kuingia kwenye mafanikio.
I need to navigate. I need to enter prosperity. Somebody pray 1 minute.
Tuwaombe kwa dakika moja.
Funua neema yako,
Reveal your grace
familia yangu ikujue.
for my family to know you.
Funua neema yako,
Reveal your grace.
Rafiki zangu wakujue.
funua
Neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue.
kujue,
Funua neema yako, mataifa yote yakujue.
neema yako, taifa yote yakujue.
Funua
Funua yako, familia yangu yakujue.
neema yako, familia funua
Funua.
neema yako, marafiki zangu wakujue.
I prophesy, receive the grace for next level.
Natabiri, pokea neema ya kiwango kingine.
If you believe it, shout, I receive.
Kama unaamini, piga kelele napokea.
Shout, I receive.
Piga kelele napokea.
Shout, I receive.
Piga kelele napokea.
Have your seats.
Keti.
How to move to the next level?
Namna ya kwenda kiwango kingine.
Number one, desire for it.
Cha kwanza, tamani kwenda kiwango kingine.
Desire for it.
Tamani kwenda kiwango kingine.
Peter said, if you are the one, master, I want to walk like you.
Petro alisema, kama ni wewe Bwana wangu, nataka nitembee juu ya maji kama wewe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
You must desire for it.
Ni lazima utamani kwenda kiwango kingine.
The Bible said in Matthew 5:6, blessed are they that hunger
Biblia inasema kwenye Mathayo 5:6, heri ya wale wenye njaa ya haki, maana watashibishwa.
for righteousness, for they shall be filled. I don't know who wants next level tonight.
Sijui nani anataka kiwango kingine usiku wa leo.
I prophesy next level upon your life,
Natabiri kiwango kingine juu ya maisha yako, juu ya biashara yako, katika mpangilio wa Petro, kwa jina la Yesu Kristo.
upon your business, in the order of Peter, in the name of Jesus Christ. Say yes.
Piga kelele ndio.
You must desire for it.
Lazima utamani kwenda kiwango kingine.
Number two, you must ask for it.
Namba 2, lazima ukiombee.
Yes.
Ndio.
Number one is to be hungry.
Cha kwanza ni kuwa na njaa na hicho kitu.
Number two is to ask for food.
Namba mbili ni kuombea chakula.
The Bible says in Matthew 7:7,
Biblia inasema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni
ask, you shall receive. Seek, you shall find. Knock, and it will be opened unto you.
na mtafunguliwa.
As you ask for the grace,
Utakapoombea neema
you shall receive it tonight.
utaipokea usiku wa leo.
I can't, that amen is not anointed.
Hiyo amina haina upako.
Wave your hands and shout the loudest amen.
Punga mikono yako, piga kelele amina kubwa.
Number three, you need a consistent prayer life.
Namba 3, unahitaji maisha ya maombi ya uendelevu.
A consistent prayer life
Maisha ya maombi ya uendelevu
and consistency
na uthabiti
in studying the word of God.
katika kusoma neno la Mungu.
Consistency in studying the word of God.
Uthabiti katika kusoma neno la Mungu.
Acts 6:4.
Matendo 6:4.
Acts 6:4.
Matendo 6:4.
Acts 6:4.
Matendo 6:4.
He said, but we will give ourselves continually to prayer, continually to prayer and the ministry of the word.
Kwa uendelevu katika maombi.
Continually.
Kwa uendelevu.
Continually.
Kwa uendelevu.
Matendo 6:4. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Hear this.
Sikia hii.
Peter began to sink
Petro alianza kuzama
because his faith was small.
kwa sababu imani yake ilikuwa ndogo.
Prayer grows your faith.
Maombi yanakuza imani yako.
The word builds your faith.
Neno linajenga imani yako.
When you put your faith in the word of God, when you live according to God's standard,
Unapoweka imani yako ndani ya neno la Mungu, unapoishi kulingana na misingi ya kiungu,
you will see your faith began to grow.
utaona imani yako inaanza kukua.
But when you don't know the word, you are like an empty vessel
Lakini ikiwa ulijui neno, wewe ni kama chombo ambacho kiko tupu kinachopiga kelele,
that makes noise. But when wind comes, it will just blow you away because you are empty.
lakini upepo ukija kinakupeperusha tu mbali kwa sababu uko tupu.
The Bible said Elijah was a man subject to like passion.
Biblia inasema Eliya alikuwa ni mwanadamu kama sisi, na aliomba
And he prayed that it shall not rain for 3 years and 6 months.
kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, na mvua haikunyesha.
And there was no rain. And he prayed again, and rain came.
Na akaomba tena na mvua ikaja.
So through prayer, he moved the nation from drought to rainy season.
Kwa kupitia maombi alihamisha taifa kutoka kwenye ukame kwenda kwenye majira ya mvua.
That was next level.
Hiko kilikuwa ni kiwango kingine.
The people began to plant and they harvested bountifully.
Watu wakaanza kupanda na wakavuna kwa utele.
Prayer is a communication between humanity and divinity.
Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu.
There is no enough prayer.
Hakuna maombi ya kutosha.
Are you hearing me?
Unanisikia?
I prophesy to all of you that are under the influence of my voice.
Natabiri wote ambao mko chini ya ushawishi wa sauti yangu,
Receive the power for prayer.
pokea nguvu ya maombi.
Receive the power to move to the next level.
Pokea nguvu ya kwenda kiwango kingine.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
Amen. Number 4.
Namba 4.
If you want to move to the next level, you must have a vision.
Kama unataka kwenda kiwango kingine, ni lazima uwe na maono.
You must have a vision.
Ni lazima uwe na maono.
Let me use this example. Your eyes is your vision.
Acha nitumie mfano, macho yako ndo maono yako.
But
Lakini
in other words, you must know where you are going.
kwa maneno mengine, ni lazima ujue unakoenda.
If you don't know where you are going, you are not going anywhere.
Kama hujui unakoenda, ina maana hauendi kokote.
Tell your neighbor, if you don't know where you are going,
Mwambie jirani yako, kama hujui unakoenda, hauendi kokote.
you are going nowhere. When you know where you are going,
Ukiwa unajua unakoenda,
you will get to where you are going through the power of vision.
utafika kule unakoenda kupitia nguvu ya maono.
No wonder Delilah attacked the vision of Samson.
Ndio maana Delila alishambulia maono ya Samsoni,
And when they plucked his eyes, he could not fulfill his vision.
na walipong'oa macho yake hakuweza kutimiza maono yake.
The Bible said in Habakkuk chapter 2 verse 2.
Biblia Biblia inasema kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa 2,
Write the vision and make it plain.
yaandike maono na ufanye yawe wazi.
Write the vision and make it plain.
Andika hiyo njozi na ukaifanye iwe wazi.
Know where you are going.
Jua kule unakoenda.
Focus on where you are going.
Weka mlengo kule unakoenda.
The wind will blow.
Upepo utavuma.
Peter, don't look at the wind.
Petro, usiuangalie upepo.
Jesus is your way.
Yesu ndo njia yako.
Don't take your eyes out of the cross.
Usiyatoe macho yako mbali na msalaba.
Because if your eyes go out of the cross,
Sasa macho yako yakitoka kwenye msalaba,
you will begin to sink.
utaanza kuzama.
I prophesy as you put your trust in the Lord
Na tabiri, unapomtumainia Bwana Yesu Kristo, mwanzilishi na anayekamilisha imani zetu, utatimiza maono yako.
Jesus Christ, the author and finisher of our faith, you shall fulfill your vision. Anyone here that the enemy has taken their vision,
Yoyote hapa ambaye adui amechukua maono yao kama Samsoni,
like Samson, I prophesy restoration.
natabiri urejesho, natabiri urejesho.
I prophesy restoration. Touch your eyes as I'm praying this prayer.
Gusa macho yako unapoomba ombi hili.
I restore your vision.
Narejesha maono yako, narejesha ndoto zako.
I restore your dream. Stand up and shout, yes.
Simama, piga kelele ndio.
Stand up and shout fire.
Simama, piga kelele moto.
Shout fire, yeah, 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 yeah.
Piga kelele moto, moto, moto.
Shout fire, yeah, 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 yeah.
Piga kelele moto, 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 moto.
Shout fire, yeah, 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 yeah.
Piga kelele moto, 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 moto.
Wave your hands and shout fire, yeah, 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 yeah.
Punga mkono. Piga kelele moto, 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 moto.
Wave your hands and shout fire.
Punga mikono, piga kelele moto.
Shout fire.
Piga kelele moto.
Shout fire.
Piga kelele moto.
Have your seat.
Keti.
Number 5.
Namba 5.
Are we together?
Tuko pamoja?
Number 5.
Namba 5.
Take a step of faith without fear.
Chukua hatua ya imani bila hofu.
Many talk about what they want to do, but they don't do anything.
Wengi wanazungumzia kile wanachotaka kukifanya lakini hawafanyi chochote.
What Jesus told Peter,
Yesu alichomwambia Petro,
oh yeah, take a step.
kamwambia chukua hatua.
A journey of 1,000 miles starts with a step.
Safari ya maili 1000 inaanza na hatua moja.
Are you hearing me?
Unanisikia?
If you are here, you are a type that talk, procrastinate what you are going to do,
Kama uko hapa na wewe ni aina ya watu ambao unazungumzia tu na kuahirisha kile ambacho utafanya na hufanyi chochote, hakuna kitakachobadilika, kwa sababu kuahirisha ni mwizi wa muda.
and you don't do anything, nothing will change. Because procrastination is the thief of time. But after tonight, no more procrastination.
Lakini baada ya usiku wa leo hakuna tena kuahirisha, hakuna tena visingizio.
No more excuses. Are you hearing me?
Unanisikia?
The man at the pool of Bethesda,
Yule mwanaume katika ule mto wa Bethsaida, Yesu alipokutana naye
when Jesus met him, he asked him, do you want to be made whole?
akamuuliza, unataka kuwa mzima?
In other words, do you want to enter another level?
Kwa maneno mengine, unataka kuingia kiwango kingine?
He started talking story.
Akaanza kusimulia hadithi.
Instead of you to answer yes or no,
Baadaye ujibu ndio au hapana.
you start talking, oh, I've been here.
Unaweza sema, oh, nimekuwepo hapa, hakuna aliyenisaidia.
Nobody helped me. Who brought you?
Nani alikuleta?
Who is feeding you?
Nani anakulisha?
How are you changing your clothes?
Unabadilishaje nguo?
For 38 years, you have been in one level.
Kwa miaka 38 umekuwa kwenye kiwango hicho hicho.
And the man of God,
Na mtumishi wa Mungu
the Jesus Christ, the Son of the living God, ask you, do you want to be made whole?
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anakuuliza unataka kuwa mzima?
You became a storyteller.
Unaanza kusimulia hadithi.
You know what?
Unajua nini?
I have a brother that is rich.
Na kakaangu ambaye ni tajiri amekataa kunisaidia.
He refused to help me. Ask yourself, did you help your brother?
Jiulize, wewe ulimsaidia wewe kaka yako?
Do something.
Fanya kitu.
Don't be a storyteller.
Usiwe msimulia hadithi.
If you continue to talk story,
Ukiendelea kuongea hadithi
it will not stop people from progressing.
haitazuia watu kuendelea.
It will not stop people from buying new cars, building new houses.
Haitazuia watu kununua magari mapya, kujenga nyumba mpya.
Do something.
Fanya kitu.
Tell your neighbor, do something.
Mwambie jirani yako, fanya kitu.
Take a step of faith.
Chukua hatua ya imani.
Number 6, understand time and season.
Namba 6, elewa nyakati na majira.
Just like a farmer know when to farm,
Kama ambavyo mkulima anajua kipindi cha kulima, kipindi cha kupanda mahindi ni wakati gani?
to plant maize, when in a rainy season.
Kwenye kipindi cha mvua.
If you plant maize in a dry season,
Ukipanda mahindi kwenye kipindi cha ukame,
will it prosper?
Je, itaweza kuchipuka?
Hapana.
No.
Understand time and season.
Elewa nyakati na majira.
Everything in life has time and season.
Kila kitu maishani kina nyakati na majira yake.
The Bible said in First Chronicles 12 verse 32.
Biblia inasema kwenye Mambo ya Nyakati ya Kwanza 12 mstari wa 32.
12:32. He said the sons of Issachar, they understand times and season.
12:32. Anasema wana wa Isakari wanaelewa majira na nyakati.
And they know what Israel ought to do.
Na wanajua Israeli yapaswa kufanya nini.
Every business have its peak period
Kila biashara ina kipindi chake cha kushamiri na kipindi chake cha udhaifu.
and its weak period. In your area of professionalism,
Kwenye eneo lako la taaluma, kwenye taaluma yako, isomee vizuri, uwe na uzoefu.
in your career, study it well. Have experience. Are you hearing me?
Unanisikia?
The Bible said there is time to plant and there is time to pluck what is planted.
Biblia inasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna ulichopanda.
To everything, there is a season and a time to every purpose under heaven.
Katika kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
If you don't understand this, you will still remain in one level.
Usipoelewa hili, bado utabakia kiwango kimoja.
That was what happened to the children of Israel.
Hicho ndio kilichowatokea wana wa Israeli.
But after tonight, you are moving to the next level.
Lakini baada ya usiku wa leo unaenda kiwango kingine.
Number 7.
Namba 7.
Tuko pamoja?
Are we together?
Believe in yourself.
Jiamini.
Self-esteem.
Kuwa na kujiamini.
Believe in yourself.
Jiamini we mwenyewe.
Believe in yourself.
Jiamini.
Let's go to Philippians 4:13.
Twende Wafilipi 4:13.
Let's go to Philippians 4:13.
Twende Wafilipi 4:13.
Philippians 4:13.
Wafilipi 4:13.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
You need to know your position in Christ.
Unahitaji kuijua nafasi yako ndani ya Kristo.
You can do all things not by your strength,
Unayaweza mambo yote si kwa nguvu zako,
but Christ in you, the hope of glory.
bali Kristo aliyoko ndani yako, tumaini la utukufu.
You need to know that.
Unahitaji kujua hilo.
Believe in yourself.
Jiamini.
Be courageous.
Uwe na ujasiri.
Be patient.
Kuwa na ujasiri.
You will get to your destination.
Utafika kule unakoelekea.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Tell your neighbor, believe in yourself.
Mwambie jirani yako jiamini.
Be courageous.
Kuwa na ujasiri, mvumilivu,
Patience. And trust in the process without fear.
na amini katika mchakato pasipo hofu.
Trust in the process.
Amini katika huo mchakato.
One thing is to believe.
Kitu kimoja ni kuamini,
Another thing is to have patience.
ni kitu tofauti kuwa na uvumilivu,
To trust in the process of making.
kutumainia ule mchakato wa kutengenezwa.
Jesus told the disciples, follow me and I will make you.
Yesu aliwaambia wanafunzi, nifuateni na nitawafanya.
He didn't tell them how long it would take him to make them.
Hakuambia itawachukua muda gani yeye kuwatengeneza, lakini lazima uwe mvumilivu.
But you must be patient. Number 8, invest in self-development.
Namba 8, wekeza kwenye kujiendeleza.
If you want to move to the next level, have a skill.
Kama unataka kwenda kiwango kingine,
Even if you didn't go to school.
kuwa na ujuzi hata kama haukwenda shule.
No, it's not everybody will go to school.
Sio kila mtu atasoma shule.
Are you hearing me?
Unanisikia?
It's a bitter truth.
Ni ukweli ambao ni mchungu.
But go acquire a skill.
Lakini nenda kapate ujuzi.
Have something doing.
Wewe una kitu unafanya.
The Bible said Jesus increased in wisdom,
Biblia inasema Yesu aliongezeka katika hekima, kimo,
stature, and in favor with God and men.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Don't stay in one level and say, oh, my parents are no more.
Usibaki kiwango kimoja.
Nobody took me to school.
Sema, oh, wazazi wangu hawapo tena, hakuna aliyenisomesha.
That is not an excuse.
Hicho sio kisingizio.
Go and learn work.
Nenda kajifunze kazi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Go to vocational school.
Nenda kwenye shule za kupata ujuzi.
Learn skill.
Jifunze ujuzi.
Go and do apprenticeship.
Nenda ukafundishwe na mtu.
Have a skill.
Kuwa na ujuzi.
Don't cross your leg.
Usikunje tu miguu.
When I say I prophesy prosperity, you shout amen.
Naposema natabiri mafanikio unapiga kelele amina.
That is in the spirit. Oh.
Hiyo iko rohoni.
But you need to have something doing
Lakini unahitaji kuwa na kitu unafanya
for the spiritual blessing you receive
ili zile baraka za kiroho unazopokea
to find expression.
zidhihirike.
People who are rich are doing something.
Watu ambao ni matajiri kuna kitu wanafanya.
There is no magic.
Hakuna mazingaombwe.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Have a skill.
Kuwa na ujuzi.
Don't sit down and shout amen, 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 amen.
Usikae tu chini unapiga kelele amina amina amina.
It's good, but not enough.
Ni vizuri lakini haitoshi.
Go and work.
Nenda kafanye kazi.
Number 9,
Namba 9,
have a mentor.
kuwa na mtu anayekufundisha au mshauri.
Have a mentor.
Kuwa na mshauri.
A mentor is someone that advises you,
Mshauri ni mtu anayekushauri, anayekuhamasisha, ambaye anakuvuvia
that motivates you, that inspires you, and teach you.
na anayekufundisha.
Don't be, Madam, I know it all.
Usiwe binajua yote.
You don't know anything, no.
Hujui chochote.
It's only God that is all-knowing God.
Ni Mungu tu ndo anayejua yote.
The day you stop learning, you start dying.
Siku unayoacha kujifunza ndo siku unayoanza kufa.
Who are you looking up to? Who is your role model?
Unamtazamia nani? Ni nani ambaye unamtazamia?
There must be somebody that inspires you.
Lazima kuwe na mtu anayekuhamasisha.
Humble yourself and learn.
Jinyenyekeze na ujifunze.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Have a mentor.
Kuwa na mshauri.
A lot of people are not moving forward
Watu wengi hawasongi mbele
because they feel they know everything.
kwa sababu wanajisikia wanajua kila kitu.
Look at this.
Angalia hii.
When Jesus told Peter, oh yeah, come.
Yesu alipomwambia Petro haya njoo,
He was mentoring him on how to enter another level.
alikuwa anamfundisha namna ya kuingia kiwango kingine.
When he began to sink, he stretched forth his hand and lifted him.
Alipoanza kuzama, akanyosha mkono wake akamuinua.
He knows that he's still little,
Anajua kwamba bado ni mdogo,
but by his mentorship,
lakini kwa ushauri wake atakuwa na kuwa mkubwa.
he will grow and become big. Who are you looking up to?
Unamtazamia nani?
Your mentor helps you
Mshauri wako anakusaidia
to navigate you from battles that would have kept you for long.
kuweza kukupeleka kwenye vita ambazo zingekukalisha kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ameshapita huko,
But because he has been there, it is easier to tell you the experience he had and use that experience and help you not to remain there.
ni rahisi kukuambia uzoefu alionao na wewe ukatumia uzoefu ili usiendelee kubaki pale.
Who is your mentor?
Ni nani mshauri wako?
Are you hearing me?
Unanisikia?
Don't have pride.
Usiwe na kiburi.
He said, they that humble themselves shall be lifted.
Anasema wale wanaojinyenyekeza watainuliwa,
For God resists the pride, the proud, and give grace to the humble.
kwa maana Mungu anapinga wenye kiburi na anawapa neema wale wanyenyekevu.
Humble yourself, and you will experience promotion.
Jinyenyekeze na utapandishwa.
If you like, clap. If you like, don't clap.
Kama unapenda piga makofi, kama hupendi usipige.
But I will hit the nail on top of the head.
Lakini nitapiga msumari kichwani.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 10, believe in teamwork
Namba 10, amini katika kufanya kazi kwa pamoja na ubia.
and partnership. I like celebrate Christ Mandate Voice.
Washangilieni Christ Mandate Voice.
Is a teamwork.
Ni kazi ya kufanya kwa pamoja.
Ufunuo Gospel Choir is a teamwork.
Funuo Gospel Choir ni kazi ambayo inafanyika kwa pamoja.
Neema Gospel Choir is a teamwork.
Neema Gospel Choir ni kazi ambayo inafanyika kwa pamoja.
Christ Mandate as a church is a teamwork.
Christ Mandate kama kanisa ni kazi ambayo inafanyika kwa pamoja.
You can't become great alone.
Huwezi kuwa mkuu peke yako.
We need one another.
Tunahitajiana.
Two is better than one.
Wawili ni bora kuliko mmoja.
Iron sharpeneth iron.
Chuma hunoa chuma.
One can put 1,000 to a flight,
Mmoja anaweza akafukuza maelfu, lakini wawili watafukuza makumi elfu.
but two will put 10,000 to a flight. Don't say, oh, I don't need anybody.
Siseme oh, simhitaji mtu yoyote.
All I need is God.
Nachohitaji ni Mungu tu.
Even Jesus being God
Hata Yesu ambaye ni Mungu alihitaji mwanamke, alihitaji mwanaume kuweza kutimiza
needed a woman, needed a man to fulfill God's purpose and plans towards humanity.
kusudi la Mungu na mipango kwa wanadamu.
We need one another.
Tunahitajiana, na upendo tu ndio unaweza kutuweka pamoja.
And only love that can keep us together. One love, one faith, one hope, and that is Christ.
Upendo mmoja, imani moja, tumaini moja, na huyo ni Kristo.
Clap up for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Number 11.
Namba 11.
Number 11.
Namba 11.
Surround yourself with the right people.
Uwe umezungukwa na watu sahihi.
Surround yourself with the right people.
Uwe umezungukwa na watu sahihi.
Stay away from negative-minded people.
Kaa mbali na watu wenye mtazamo hasi.
People that only see your weakness.
Watu wanaona udhaifu wako tu.
They don't see anything good around you.
Haoni chochote kizuri kwako.
You don't need them.
Huwahitaji.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Understand this bitter truth.
Elewa ukweli mchungu.
Not everybody will love you.
Sio kila mtu atakupenda.
The same way not everybody will like you.
Namna hiyo hiyo sio kila mtu atakupenda.
You need to choose those who should be close to you.
Unahitaji kuchagua wale ambao wanatakiwa kuwa karibu na wewe.
Love everybody, but don't trust everybody.
Mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Hear this.
Sikia hii.
Hear this.
Sikia hii.
Negative association kills destiny.
Uhasi. Ukiwa na miunganiko hasi kunaua hatma.
Stay around people who encourages you.
Kaa karibu na watu wanaokutia moyo.
Even when you fail, they tell you you can do it.
Hata ukishindwa wanakuambia utaweza.
Their word raises you, helps you to rise.
Maneno yao yanakusaidia kuinuka.
Stay away from those who their word crushes you.
Kaa mbali na wale ambao maneno yao yanakuvunja moyo.
If you want to go far, there are negative people.
Kama unataka kwenda mbali, kuna watu ambao wana mtazamo hasi,
They are called pessimists.
wanaitwa watu wenye mtazamo hasi.
You don't need them.
Huwahitaji.
You just need the right people.
Unahitaji tu watu sahihi, sio watu wakamilifu.
Not perfect people. Show me your friend.
Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia we ni nani.
I will tell you who you are. For good tree bears good fruit,
Kwa maana mti mzuri unazaa matunda mazuri
and bad tree bears bad fruit.
na mti mbaya unazaa matunda mabaya.
Laban said, I have learned by experience that God has blessed me through you.
Labani alisema, nimejifunza kwa uzoefu kwamba Mungu amenibariki kupitia wewe.
The association of Jacob in the life of Laban
Mahusiano ya Yakobo katika maisha ya Labani
moved the life of Laban to the next level.
yalipeleka maisha ya Labani kwenda kiwango kingine.
Remember Joseph, when he entered in the life of Potiphar's husband, as in Potiphar's life.
Mkumbuke Yusufu alipoingia kwenye maisha ya Potifa.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The Bible said, and God blessed the Egyptians for Joseph's sake.
Biblia inasema Mungu akawabariki wa Misri kwa sababu ya Yusufu.
There are people who will come into your life.
Kuna watu ambao wataingia kwenye maisha yako,
You will begin to move to the next level.
utaanza kwenda kiwango kingine kama Yusufu.
Just like Joseph. There are people who will come into your life.
Kuna watu ambao wataingia kwenye maisha yako, wataua maono yako kama Delila, kama Hamani.
They will kill your vision. Like Delilah, like Haman. I pray for you.
Na kuombea,
I chase Haman out of your life.
nafukuza Hamani kwenye maisha yako,
I chase Delilah out of your life.
nafukuza Delila kwenye maisha yako.
Hear me well.
Nisikie vizuri, kuna Delila wa kiume na kuna Delila wa kike.
There are Delilah men. There are Delilah women. Not only women are Delilah.
Sio wanawake tu ndo akina Delila,
There are Delilah men.
kuna Delila wa kiume.
Example is Judas, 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 Judas.
Mfano ni Yuda, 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 Yuda.
I prophesy. I kick them out of your life.
Natabiri, na wapiga teke watoke maishani mwako, na wapiga teke watoke maishani mwako.
I kick them out of your life. Stand up on your feet and take a step.
Simama kwa miguu yako, chukua hatua.
Say, I enter another level.
Sema naingia kiwango kingine, naingia kiwango kingine, naingia kiwango kingine, naingia kiwango kingine.
I enter another level. I enter another level. I enter another level. Shout fire!
Piga kelele moto, piga kelele moto, piga kelele moto.
Shout fire! Shout fire! Wave your hands and shout fire!
Punga mikono yako, piga kelele moto, piga kelele moto, piga kelele moto, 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 moto.
Shout fire! Shout fire! Yeah, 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 yeah. Have your seat.
Keti, keti.
Have your seat. I'm rounding up.
Namalizia, namalizia.
I'm rounding up. Which number are we?
Tuko namba ngapi?
Tuko number gapi?
Which number are we?
11.
11.
Thank you.
Asante.
Number 12.
Namba 12.
Forgive to move forward.
Samehe ili usonge mbele.
This one.
Hii hapa ndo nitakapofunga.
This is where I'm going to close. Alakabahalada. A lot of you, you want to enter the plane of next level,
Wengi wenu mnataka kuingia kwenye ndege ya kiwango kingine, lakini mzigo uliobeba
but the load you are carrying is not allowing you to move forward.
haukuruhusu kwenda kiwango kingine.
Some of you, your load is like a heavy stone
Baadhi yenu mzigo wenu ni kama jiwe zito
because you have not forgiven.
kwa sababu hujasamehe.
The Bible says, let go.
Biblia inasema achilia.
Let's go to Matthew
Twende Mathayo
The book of Matthew 18, 21 to 22.
Mathayo 18 21 mpaka 22.
Matthew 18.
Mathayo 18.
Then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me and I forgive him? Up to 7 times? Verse 22. Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but to 70 times 7.
Mathayo 18:21, 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Mstari wa 22. Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata 7 mara 70.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
How many times?
Mara ngapi?
70 times 7 is about 400 and something.
7 mara 70. Ni karibia 490.
You know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
No matter how many times your neighbor will offend you,
Haijalishi ni mara ngapi adui yako atakukosea, msamehe.
forgive him. Forgive her.
Msamehe.
Not for your sake, for the sake of God.
Sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya Mungu.
Because sometimes it may not be easy, but for the sake of God, forgive.
Kwa sababu wakati mwingine inaweza isiwe rahisi, lakini kwa ajili ya Mungu samehe.
To forgive is divine, but to err is human.
Kusamehe ni uungu, kukosea ni wanadamu.
If you want to move forward, forgive.
Kama unataka kusonga mbele, samehe.
There's something I want to do. Come.
Kuna kitu nataka kufanya, njoo.
Come.
Njoo.
I need
Nahitaji mtu mmoja hapo, njoo.
one pastor to come. Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
Sit down.
Kaa chini.
Watch very carefully.
Angalia kwa makini.
This man now, stretch your leg, don't worry.
Huyu mtu sasa, nyosha miguu.
This man now
Huyu mwanaume
have offended this man.
amemkosea mwanaume huyu,
And this man has refused to forgive him.
na mwanaume huyu amekataa kumsamehe.
See what happened.
Ona kinachotokea. Kaa.
Sit on this.
Kaa.
Because he has refused to forgive him.
Kwa sababu amekataa kumsamehe, wako kiwango hicho hicho wote.
They are in the same level. In other words, I will not forgive you.
Kwa maneno mengine, sitakusamehe.
We will stay here. We will die here.
Tutabaki hapa. Tutakufa hapa.
Everything will happen here.
Kila kitu kitatokea hapa.
In fact, you are the one who offended me.
Kwanza wewe ndio ulinikosea.
Why should I forgive you?
Kwa nini kusamehe?
Are you getting understanding?
Unapata uelewa?
Now he is holding himself.
Sasa yeye pia amejishikilia
He's holding the one that offended him.
na amemshikilia yule aliyemkosea.
Can he move forward?
Anaweza kusonga mbele.
For example, he is praying for marriage.
Kwa mfano, anaombea ndoa
And the Lord wants him to receive the marriage.
na Bwana anataka aipokee hiyo ndoa.
Assume that this mantle is the marriage now.
Fikiria kwamba hichi kitambaa ndio hiyo ndoa sasa, au kazi, au uponyaji.
Or job. Or healing. Now, can he receive it?
Sasa anaweza kupokea?
Try to receive.
Jaribu kupokea.
He cannot.
Hawezi,
Because he refused to forgive him.
kwa sababu amekataa kumsamehe.
That is the state you find yourself when you refuse to forgive.
Hiyo ndo hali ambayo utajikuta ukikataa kusamehe.
Mark 11, 25.
Marko
He said, when you stand praying, forgive, so that your heavenly Father will forgive you.
11:25 nasema msimamapo na kuomba, samehe, ili Baba yako wa mbinguni akusamehe.
For if you don't forgive, your heavenly Father will not forgive you.
Kwa maana usiposamehe, Baba yako wa mbinguni hatakusamehe wewe.
So when you don't forgive, you are stagnant, you are limited, you are poor, you open door for the devil.
Kwa usiposamehe, unakuwa umekwama, umewekewa vikomo, ni maskini, unamfungulia shetani mlango, unakuwa umebeba mzigo.
You are carrying a load. But now when he decides to forgive,
Lakini sasa akiamua kusamehe, atajiweka huru na kumweka huru yule aliyemkosea.
he will free himself and free the one that offended him. Now when he forgives, he will stand up now.
Sasa atakaposamehe atasimama.
Oh, yeah, forgive.
Aya, samehe.
Just stand there.
Simama tu hapo.
You see now he has released himself.
Unaona sasa amejiachilia.
Now come and receive your answer, your marriage, your job.
Sasa njoo upokee jibu lako, ndoa yako, kazi yako.
You see now, he has forgiven to move forward.
Unaona sasa amesamehe ili asonge mbele.
Now, the one he forgave will also stand up.
Sasa yule aliyemsamehe naye pia atasimama.
Do you understand?
Unaelewa?
Can you stand up?
Unaweza kusimama.
Uh-huh. Now he can also come and receive his own answer.
Sasa yeye pia anaweza kuja kupokea majibu yake.
Can you come?
Njoo, pokea jibu lako.
Uh-huh. Receive your own answer.
Are you hearing me? So when you forgive, you move forward.
Unanisikia? Kwa hiyo unaposamehe unasonga mbele.
So stand up on your feet.
Kwa hiyo simama kwa miguu yako.
A lot of you are holding grudges against your husband, against your wife, against your friend, against your sister.
Wengi wenu mna vinyongo dhidi ya waume zenu, dhidi ya wake zenu, dhidi ya rafiki yako, dhidi ya dada yako.
I know you may be right on your own, but for the sake of God, forgive to move forward.
Najua inaweza kuwa uko sahihi, lakini kwa ajili ya Mungu samehe ili usonge mbele.
Tell your neighbor, forgive to move forward.
Mwambie jirani yako, samehe ili usonge mbele.
Hallelujah.
Haleluya!
Lift up your hands.
Inua juu mikono yako.
A lot of you are carrying load,
Wengi wenu mmebeba mzigo
and the flight of next level
na ndege ya kiwango kingine inakaribia kupaa.
is about to take off. If you are here and you are finding it difficult to forgive,
Kama uko hapa na unapata ugumu kusamehe,
I want to pray for you.
nataka nikuombee.
Come forward.
Sogea mbele.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
You are finding it difficult to forgive.
Unapata ugumu kusamehe,
Come and offload everything here
njoo utue kila kitu hapa
so that you can enter another level.
ili uingie kiwango kingine.
It doesn't matter how long.
Haijalishi ni kwa muda gani.
Come forward.
Sogea mbele.
Come forward.
Sogea mbele.
Come forward.
Sogea mbele.
Come forward.
Sogea mbele.
Come forward. I'm waiting for you.
Sogea mbele na kusubiri.
I just have few minutes.
Nina dakika chache tu.
I have few minutes.
Na dakika chache tu.
I have few minutes.
Na dakika chache tu.
Let it go so that you can enter that flight.
Achilia ili uingie kwenye hiyo ndege.
Ayagabada. I'm seeing a lady.
Namuona binti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are having this like vaginal discharge.
Unatokwa na uchafu sehemu za siri.
I don't know who that person is.
Sijui huyo mtu ni nani.
But as you are walking, I'm seeing a lady.
Lakini mlipokuwa mnatembea namuona binti.
You are having a vaginal discharge.
Unatokwa na uchafu sehemu za siri.
Help her, help her, help her.
Msaidie, msaidie, msaidie.
Help her.
Msaidie.
Help her.
Msaidie.
Lift up your hands.
Inueni juu mikono yenu.
You know we're about to cross.
Unajua tunakaribia kuvuka.
Akabahalada. Say, everybody, say after me whether you came out or not.
Kila mtu sema maneno haya, huyo umetoka mbele au hujatoka.
And all our neighbors sitting
Na majirani zetu wote ambao mmekaa maeneo mbalimbali,
in different areas, join us as I pray this prayer.
ungane nasi napoomba ombi hili.
You will also receive your blessing.
Pia utapokea baraka zako.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Say it aloud, everybody.
Sema kwa sauti kubwa kila mtu.
Say, Lord Jesus, have mercy on me.
Sema Bwana Yesu, nirehemu.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
From today,
Kuanzia leo
I repent from my sins.
natubu dhambi zangu
From the bottom of my heart,
kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu.
I forgive
Nasamehe
everyone
kila mtu
that have offended me.
aliyenikosea.
I offload the pain,
Ninatua hayo maumivu, uchungu,
the bitterness, the hatred.
chuki.
I offload it.
Ninaitua.
I offload it.
Ninaitua.
I offload it.
Ninaitua.
I offload it.
Ninaitua.
I offload it. I offload it.
Ninaitua.
I offload it.
Ninaitua. Ninaitua.
I release the man.
Ninamwachilia huyo mwanaume.
I release the woman.
Ninamwachilia huyo mwanamke.
I release the man.
Ninamwachilia huyo mwanaume.
I release the woman.
Ninamwachilia huyo mwanamke.
Say, Lord Jesus,
Sema Bwana Yesu, nakupokea wewe kama Bwana wa maisha yangu na Mwokozi wa maisha yangu.
I accept you as the Lord of my life and the Savior of my life. Thank you for saving me.
Asante kwa kuniokoa.
Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
If you have said that,
Kama umesema hayo,
God has forgiven you.
Mungu amekusamehe.
Lift up your hands.
Inua juu mikono yako.
I release the grace to always forgive easily.
Naachilia neema ya kusamehe kirahisi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hands. Grace is coming upon you.
Inua juu mikono yako. Neema inakuja juu yako.
Some of you can't stand it.
Baadhi yenu hamtaweza kuhimili.
There is a fresh fire coming upon you to always forgive.
Kuna moto mpya unakuja juu yako wa kusamehe siku zote.
Right now, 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 right now.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Take it.
Pokea.
Help them, ushers. Bring them in front here.
Wahudumu wasaidieni, waleteni hapo mbele.
Bring those who are falling, who are manifesting in front here.
Wanaolipuka waleteni hapo mbele.
Bring them in front here.
Waleteni hapo mbele.
Bring them in front here.
Waleteni hapo mbele.
I don't know why. Who is bleeding?
Nani anatokwa na damu?
I'm seeing a lot of things.
Naona vitu vingi.
You are bleeding?
Unatokwa na damu?
Take her up. She's bleeding.
Mwinue.
I saw it.
Anatokwa na damu, nimeona.
She's bleeding.
Anatokwa na damu.
This is not time for prophecy.
Huu sio wakati wa unabii, lakini kuna vitu naviona.
But I'm seeing things. There is a woman that is having vaginal discharge.
Kuna mwanamke anayetokwa na uchafu sehemu za siri.
Stand up. You're the one.
Simama, ni wewe.
Are you the one?
Ni wewe.
Are you the one?
Ni wewe.
Look at me.
Niangalie.
Look at me.
Niangalie.
Ah!
Toka!
As she's free, you are free.
Kama ambavyo yuko huru na wewe uko huru.
I am doing introduction for the prophecy that will happen in the second session.
Nafanya tu utambulisho kwa ajili ya unabii utakaofanyika kwenye kipindi cha pili.
As I pray for you, you are free.
Napokuombea, uko huru.
You can find your way back to your seats.
Unaweza ukarudi kwenye kiti chako.
Leave these ones.
Waacheni hao hapo mbele.
Leave these ones.
Waacheni hao.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.